Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Machi tarehe 27, 2022, ikiwa ni Jumapili pendwa kabisa. Karibu tupitie habari kubwa magazetini na tuanze na gazeti la Nipashe ambayo anasema uchafuzi mto Mara, wataalamu watoa ufafanuzi wa kina, na uawa kwa risasi akidhaniwa mbwa, na sababu 60 wa Tanzania kupata chanjo ya Uviko 19. Jamvi la Habari linasema ukweli huu hapa, uchafuzi mto Mara huu hapa. Wanatuchape kazi, katiba mpya si kipaumbele kwa sasa, kila asema. Gazeti la Upendo nasema KKKT Konde wapata askofu mpya. Gazeti la Habari Leo nasema bajeti ya kilimo mifugo ongezeka. Dr. Mwinyi aonya wana CCM kutunishiana na wapinzani. Gazeti la Mwananchi leo nasema mgogoro KKKT wazidi kuvuruga majimbo na kinachowavutia vijana kufunga ndoa na watu wazima kimeelezwa. Habari Leo Jumapili nasema pale nasema bajeti, anasema kemikali zilizomo mto Mara hazijavuka viwango, watafiti wasema. Gazeti la Mwanaspoti linasema dili la Kotei Yanga lipo hivi, afunguka kila kitu, amtaja Hansi. Kafu yaitega Simba, Pablo hakuna kichwa, Nabi yaanza kibabe. Kim ana jambo lake kwa Jobu Mwamnyeto. Kanoute ya goma kuondoka Simba. Pogba asema kuna kitu. Gazeti la Jumapili leo Sport Extra linasema bado 10 tu Yanga inatisha Simba, Azam apewa onyo, Mayele ateka show, atabiriwa makubwa. Wapinzani wa Simba kafu wataja siku ya kutua da. Nabi ampa mkataba Saido Yanga, na Pablo amtumia Debaya kuwaliza USGN. Wanahani magazeti ya leo niliyobahatisha kukutana nayo kwa leo. Tukutane wakati mwingine na saa nyingine kusudi tuweze kupata magazeti aina nyingine kama kawaida. Jina langu ni James Nipo, nasema sina ziada. Subiria magazeti ya michezo na weke sasa hivi hapa Jepson Nipo TV. Kama bado haujasubscribe, basi subscribe sasa hivi.